Spika Tulia, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wiki jana amesema yeye hana taarifa rasmi ya kupotea kwa watu, ya kutekwa kwa watu, alipoulizwa na mbunge wa Chadema kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Nkasi, dada yetu Aida Khenani alipotaka angalau bunge lijadili hoja ya dharura kutokana na hali ya taifa letu lilivyo. Anataka kupata ufafanuzi, lakini spika wa nchi hii ambaye ndo muhimili mkubwa kwenye mihimili yetu yote mitatu, kwa maana serikali, mahakama pamoja na bunge, yeye ndo mkuu wa muhimili wa bunge ambapo ndo wasimamizi wa rasilimali za nchi hii. Sheria zote za nchi hii ziko pale. Anaambiwa, yeye anasema hana taarifa rasmi. Bahati mbaya mimi naweza nikasema Tanzania bado hatujafanikiwa kupata spika. Tangia alipo staafu Mheshimiwa Samuel Sitta, sina hakika kama tumewahi kupata spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kusimamia sheria na bunge kwa la nchi hii. Spika wa bunge kabisa anakwambia hana taarifa rasmi. Anataka taarifa za namna gani? Apotee nani ili apewe taarifa? Watu wangapi wamepotea? Watu wangapi wameokotwa? Mtu wa Kombo toka Tanga ameokotwa, amepelekwa kule Katavi. Rais wa Jamhuri ya Muungano ametoa fedha kwa ajili ya kumtibia wakati amepatwa na nini? Manake wakati alipotea ameokotwa. Leo spika anasema sina taarifa za upoteaji wa watu. Anataka potee nani? Yamkini angekuwa amepotea ni mtoto wake, ni mme wake, amepotea ni shangazi yake, ni binamu yake, angekuwa anajua uchungu huu, angeujua. Ila kwa sababu anapotea Watanzania ambao yeye sio sehemu yake, na ndo maana anasema hana taarifa hii. Tanzania ni Mheshimiwa Tulia ni mwana Mbeya, ni mwana Rungwe, ndo kwao. Pana kijana pale wa Rungwe Ndato pale, mdogo wetu Chaula amepotea, haonekani. Tanzania imepiga kelele, vyombo vya habari, wewe tu chombo chako kimeandika mara ngapi juu ya Chaula kuto kuonekana kwake? Ninyi mmeripoti mara ngapi huyu mtu haonekani? Leo ni siku ya ngapi? Leo spika anasema hana taarifa rasmi. Anataka mzee baba yake na Chaula aende Dodoma kafunge safari, amwambie Tulia. Sumbawanga hapa amepotea mwenezi wetu wa jimbo la Sumbawanga mjini, Dionisi Kipanya. Anataka wazazi ama mke ama watoto wa Dionisi Kipanya wafunge waende kwa spika. Amepotea David Soka pale. Sisi chama kimetoa taarifa, watu wanalia, vyombo vya habari vimetoa. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa Freeman Mbowe ameitisha press pale kuwajulisha kinachoendelea kwenye taifa hili, kujulisha watu wetu ambao hawaonekani. Leo Tulia anasema hana taarifa. Kesi imepelekwa mahakamani kwamba kuna mtu haonekani. Mahakama imekiri kwamba ni kweli huyu mtu haonekani, na jeshi la polisi mnapaswa mkamtafute huyu mtu kwa sababu ni wajibu wenu wa kulinda raia na mali zao. Lakini mkuu wa muhimili anasema hana taarifa. Sasa haya sio bahati mbaya. Imezima. Haya yanakuja sio kwa bahati mbaya, yanakuja yamkini yana makusudi yake. Na ndio maana unaona hata alivyopelekwa mahakamani, kwa sababu umuhimili mwingine huu umeshasema hauna taarifa, hata huku pia wakasema kwamba hatujui kama ni kweli polisi wanamshikilia, hatuna uhakika wa hilo. Sasa haya mambo, haya mazingira yanayotengenezwa kwa namna hii, mnataka sisi wa Tanzania tusemaje? Chadema tusemaje? Ndugu mwandishi, kila Mtanzania anajua kinachoendelea kwenye taifa hili. Hata wewe pamoja na kwamba unaniuliza, na wewe unajua kinachoendelea kwenye taifa hili. Sisi Chadema hatupo tayari kuingizwa kwenye mkenge, hatupo tayari kuingizwa kwenye mtego. Serikali inajua, Watanzania wanajua, watu wanaopotea wanajua, Spika anajua watu wanaopotea. Spika ni Mwanalungwe, hajui kama kuna mtoto amepotea pale Ndato, hajui. Soka, vyombo vya habari mara kadhaa mpaka nje vimeripoti, hajui mpaka leo. Kama siku ile angesema alikuwa hajui, na leo hajui. Mahakama imeshasema na leo hajui. Ninafikiri nirudie tena, Tangia Spika Samuel Sitta staff, mimi naamini hatujawahi kupata tena spika mwingine. Hayo ndo yawe majibu yangu. Hatujawahi kupata. Mambo madogo tu. Juzi umesikia polisi wanatoa taarifa, wanakwambia vijana wa Chadema wanakusudia ati kuchoma vituo vya polisi vya Dar es Salaam. Wamesikiaje? Na yeye Tulia ameshindwa kusikia kama kuna watu hawaonekani mpaka leo. Vyombo hivyo hivyo vilivyotoa taarifa vimeshindwaje kumpa taarifa spika muhimili, mkuu wa muhimili, kwamba kuna watu, kuna Watanzania wenzetu wamepotea hawaonekani? Leo mambo hayo yanatoka kwenye mkuu wa muhimili kama bunge. Ni aibu kwa taifa letu, ni fedheha kwa taifa letu. Tunahitaji kujiandaa. Watanzania wenzetu, yamkini tukaona kauli hizi ni nyepesi, kwa sababu hao waliopotea sio sehemu ya familia yako, waliopotea sio watoto wako, aliyepotea sio mume wako, Deusi sio mjomba wako, Kipanya yamkini sio ndugu yako. Ndio maana unaona hakuna uzito wote. Atakapopotea kaka yako, atakapopotea dada yako, mama yako, kaka yako, mjomba wako, mwanaukoo mwenzako, ndo utakapogundua. Walishasema, mnataka wasemaje? Mwenyekiti wa UVCCM alishatamka akasema, mkiona watu wote wanapotea wanaoikosoa serikali msiwatafute, sisi tutajua kwa kuwaweka. Deusi Soka alikuwa mkosoaji wa serikali, leo haonekani. Mnataka tukatafute wapi wakati mwenyekiti wa UVCCM alishasema? Na yeye yupo na familia yake anakula ugali, yuko na familia yake anakula nyama, anaishi na watoto wake. Mnataka tuseme nini? Dionisi Kipanya alikuwa mkosoaji wa serikali, alishasema mwenyekiti wa UVCCM, hao watu wanatakiwa wapotee, na wakipotea msiwatafute. Ndio maana mpaka leo hawajaonekana. Inaleta uchungu, inaleta maumivu makubwa. Kijana huyu, mtoto mdogo kabisa huyu Wandato wa Mbeya Rungwe, kabla ya kupotea kwake alikuwa amechana picha ya rais. Yamkini kwa sababu ya maisha anayoyapitia, kwa sababu ya maumivu anayoyapitia, alifanya kosa hilo na akaadhibiwa kwenda mahakamani na akafungwa. Michango ililipwa na Watanzania wote, na wengine hawakuwa wana Chadema, wamelipa michango ile, wengine ni wana CCM, hawakutaka kile kitu, wakifikiri amechoma ile picha kwa sababu ya maumivu ya mateso ambayo yanapitia kwenye taifa hili. Ukienda maeneo ya nchi za wenzetu zilizoendelea, mfano ukienda Marekani huko wenzetu, kumtukana rais sio kosa la jinai. Rais anasemwa, rais hatakiwa aogopwe. Kuna maeneo wametenga maeneo maalum kabisa hata ya kwenda kumsema kiongozi yeyote. Sisi kwetu ni nongwa. Yule mtoto akaadhibiwa, Watanzania tukatoa fedha, mtoto yule akaachiliwa, siku chache baadaye haonekani. Huku kauli ya mwenyekiti wa UVCCM, yeye yuko. Umewahi kumuona yeye amechukuliwa hatua yote? Umewahi kumuona ametenguliwa hata cheo chake? Umewahi kuona ameitwa mahakamani? Sasa mnataka tusemaje? Tuungane Watanzania wote. Na spika wa bunge Tulia Ackson, sio jambo la kiungwana kabisa. Sio jambo ambalo lilitakiwa lisemwe na kiongozi mwenye umri mkubwa aliyepewa mamlaka na nchi hii na anayelipwa kodi za wananchi wa namna hii. Na ndio maana wana Mbeya tumesema tumuhitaji tena. Pamoja na kwamba alipita hivyo hivyo bila kuchaguliwa na wanambeya, Wanambeya awamu hii tumesema tutalinda kura zetu kwa wivu mkubwa, kwa namna ambayo hajawahi kuitarajia. Hakuna jeshi kubwa kuliko wananchi wakiamua. Hakuna namna yoyote kuliko wananchi wakiamua. Juzi tumeona kilichokuwa kimeendelea Loliondo baada ya kilichokuwa kinaendelea Loliondo baada ya wenzetu kuona, baada ya Wamasai wale kuona wanavyonyanyasika, walipoungana tumeona hakuna jeshi iliyokwenda kusimamisha, hakuna polisi iliyokwenda kusimamisha. Kinachotakiwa Watanzania tuamuke, kumekucha, tusimame tukiwa imara. Hii kazi sio ya mtu mmoja. Hii kazi sio Freeman Mbowe, sio ya Tundu Lissu, sio ya Mnyika. Hii kazi ni ya watu wote. Hii kazi sio ya Lema, sio ya Sugu, sio ya Heche, ni kazi ya Watanzania wote.
Tusimwachie watu wachache wakina Bosi Jacobo, tusiwaachie wakina Mwabukusi, tusiwaachie wakina Mdude. Tu hii kazi tupaze sauti wote wa Tanzania. Tuko wapi? Ili taifa ni la kwetu. Blaza inaumiza, inaleta huzuni, unaona wenzetu wanapotea. Mimi hao watu Deusi Soka mimi nimeonana naye ana kwa ana, namfahamu. Huyu mdogo wangu wakati tunaenda kwenye vikao vya ndani Rungwe, tulikuwa tukipitia pale Ndato, anatununulia chips, anatununulia nyama, tunafahamu tulioishi naye. Maumivu haya tunabeba. Kakaangu Kipanya tumeishi naye hapa Mbeya, akiwa Joko hapa Mbeya vijijini kwenye jimbo langu. Nimeishi naye, nimelala naye, nimeona alivyohangaikia na chama hiki usiku na mchana hakulala. Leo hayupo. Sisi maumivu haya tunabeba, ni yanakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Wasitutake Watanzania kila siku iwe ni sehemu ya kuumizwa. Hatupo tayari kuumizwa mara mbili. Nimuombe Tulia, jambo hili lirejeshwe. Ile hoja ya mbunge wa Chadema, hoja ya mbunge wa Nkasi, Kamanda Aida Khenani ichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hasemei tu kwa sababu wayamkini waliotekwa wengi wao ni wanachadema. Anasema ni kwa sababu anafiri kwenye moyo wake. Wale ni Watanzania, ni wanajamii wenzetu. Anafiri yale maumivu, anafiri maumivu ambayo mke wa Kipanya anayapitia, anafiri maumivu ambayo wazazi wa Deusi wanayapitia, anafiri maumivu ambayo wazazi wa Chaula wanayapitia. Nimeona mtu mwingine hapa kwenye mitandao pale Dar es Salaam, mfanyabiashara tu wa magari, naye ametekwa, ambaye hata hatujui kama alikuwa ni mwanachadema, yamkini alikuwa sio wa chama chetu, ila kwa sababu yamkini kwa sababu ya biashara zake anapitia madhila haya. Yamkini kwa sababu ya kukosoa tu anapitia madhila haya. Leo anayapitia haya Mpina, ni kwa sababu amekuwa tu mkosoaji. Sasa leo ni mimi, kesho ni wewe. Leo ni wa Chadema, kesho ni wa CCM. Mpina sio wa kwetu. Ni kwa sababu anayapitia haya, anatetea maslahi ya Watanzania na watu wake. Ninachoweza kusema, ninachoweza kusisitiza kwa Tanzania wenzangu ni kwamba tuamuke, kumesha kucha. Imeshakuwa asubuhi sasa, kumepambazuka. Tuamke wote, kila mmoja amke, kumekucha. Tukishafanya hivyo, ili taifa litabaki la kwetu. Waziri mkuu amesema wahusika sio polisi. Wenye mamlaka ya kulinda watu na mali zao ni nani? Ni polisi. Polisi kinachoendelea ni nini? Umesikia kuna mtu ameshukiwa. Yanarudi yale yale ya kina Tundu Lissu kipindi kile. Tundu Lissu si amepigwa risasi akitoka bungeni, akiishi kwenye kota za bunge, kwenye nyumba za serikali zenye ulinzi. Ukasikia kesho yake CCTV zipo. Mnataka tusemaje? Kwa hali hii wengi tutakwenda gerezani, wengi tutaishia huko, na sisi hatupendi kwenda huko. Tunahitaji hawa ndugu waonekane ni Watanzania wenzetu. Kama ni maiti basi zionekane, zije zizikwe na ndugu zao. Sisi Watanzania ambao tuna mapenzi nao tuje tuwastiri wenzetu, tuwaombee dua, tuwaombee sala, ili tukakutane nao mbinguni kwa Baba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.